We're all here trying to get a fresh start.
Nothing like bad happened here, right?
Hii ni movie ya mwaka 2023 inaitwa We Have a Ghost kutoka Netflix. Ni movie ambayo nimeangalia. Baada ya kuangalia nikakumbuka story fulani ambayo nimewahi kupewa kwamba ni hapa hapa Tanzania, ila sijui kama ni kweli ama sio kweli ama ni story tu za kutunga. Hiyo story iko hivi, chukulia mfano wewe ni mtu ambaye unamdai mtu, alafu huyo ambaye anakudai ni mshikaji wako sana, ila imefikia time ambapo unaona kabisa huyu jamaa hili deni siwezi kumlipa. Kwa hiyo mshikaji baada ya kuona kwamba deni limekuwa kubwa na hawezi kulipa, akampigia simu mshikaji ambaye anamdai akamwambia njoo nyumbani. Na huyo mtu ambaye amenipa story aliniambia kwamba ni maeneo ya hapa hapa Dar es Salaam. Mshikaji akaenda nyumbani akijua ya kwamba atalipwa deni lake. Kufika pale mshikaji akachukua chuma akammendea mshikaji kwa nyuma ambaye anamdai, akampiga nacho kichwani, mshikaji akazima pale pale. Alichofanya mshikaji kwenye nyumba yake akafukua shimo akamfukia mshikaji vizuri kabisa. Miaka ikaenda, mshikaji ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya kupanga. Baada ya pale jamaa kama akahamia mtu mwingine. Kuhamia mtu mwingine, kukaa kwa muda fulani akaona mbona hii sehemu inatitia sana. Alichofanya ni kuita watu wakafukua, wakakuta pale mwili wa mtu ambaye aliwahi kuzikwa, na jamaa alimfukia mshikaji pamoja na simu yake. Ni story nimepewa kwamba iko hivyo. Sasa baada ya kuangalia hii movie nikasema mbona kama inafanana ile story ambayo nimepewa, sema ni tofauti kidogo. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag ya nguvu, tunasema movies in Swahili. Karibu nikupe review ya movie inaitwa We Have a Ghost. Bana, hii ni movie ambayo inaanza inaonyesha ni nyumba fulani hivi ambapo movie wakati inaanza familia ambayo ipo ndani ya hiyo nyumba inakimbia, inachukua gari, inaondoka. Nyumba inaonekana mlango unajifunga wenyewe, taa zinajizima. Baada ya pale inaonyeshwa ni mwaka mmoja toka ile tukio limetokea, na kuna watu ambao wamenunua ile nyumba ndo wanahamia. Nyumba ni chafu sana. Kwenye hiyo familia ambayo imehamia familia ambayo ina watu wanne. Kuna baba, mama na watoto wawili wa kiume. Mtoto mmoja anaitwa Kevin, baba ni Frankie, yupo na mke wake. Na Frankie hii ni character ambayo imechezwa na actor anaitwa Anton Mackie. Anton najua mmemwangalia katika Falcon na Winter Soldier. Sasa hii ndo jinsi ambavyo familia yake ilivyo. Yeye ndo baba, yuko na mke wake na watoto wake wawili wa kiume. Ila mmoja anaitwa Kevin. Kevin siku zote yeye hana raha kabisa. Yaani kama kuna vitu ambavyo hapendi kutoka katika familia yake. Familia yake ni watu ambao wanapenda masuala ya socialite zaidi. Kwa hiyo wakati wamekaa pale siku moja Kevin ametoka usiku akaenda sehemu juu kwenye nyumba akaona kuna ghost ametokea. Yaani mzimu kabisa umetokea. Yule Kevin alichofanya akachukua simu yake akawa na rekodi akaenjoy sana ile moment. Ghost mwenyewe akashangaa, hivi hivi familia huyu mtu mbona anamtisha lakini haogopi chochote. Ikabidi sasa yule ghost ndo akimbie. Kevin akamwambia usikimbie. Ghost akakimbia akaondoka zake. Kwa hiyo Kevin akajua kabisa kwamba humu ndani kuna ghost, lakini hakumwambia yoyote kuhusiana na kile kitu ambacho amekiona. Akaondoka siku moja akakaa sehemu, yule ghost akatokea tena. Kutokea pale wakapiga story vizuri, wakapiana mikono, lakini Kevin akashindwa kumshika. Baadaye jamaa akamshika, akagundua kwamba yule ghost akiamua kuwashika watu inawezekana, lakini watu akiamua kumshika yeye hivi haiwezekani. Kwa hiyo akapiga story wakajuana, lakini yule ghost haongei na hakumbuki chochote, ila amevaa shati limeandikwa Ernest. Kwa hiyo jamaa akamwambia okay, kwa jina lako ni Ernest, basi tuende nalo hivyo hivyo kwamba wewe utakuwa ni Ernest. Kwa hiyo wakawa ni watu ambao wanafahamiana sana, ni watu ambao wanaenjoy. Familia ikashangaa mbona Kevin siku hizi amekuwa ni mtu ambaye ana furaha kubwa sana, pasipo kujua Kevin ana kitu gani. Ila kwa mara ya kwanza yule ghost ameshangaa kwamba imekuwaje hii familia watu hawaogopi hata kidogo. Ila siku moja Kevin na kaka yake anaitwa Fulton. Fulton alimwambia Kevin azime simu yako. Kevin akakataa. Fulton akamendea ile simu akaichukua kwa ajili ya shida zake, akakuta ile video ambayo Kevin amerekodi kuhusiana na yule ghost. Alichofanya akamuita baba yake na kumuonyesha. Baba akaelewa, akamwambia msimwambie mama yenu. Baada ya pale akamwambia Kevin nitumie hiyo video. Baba alichofanya ni kuingia YouTube na kuupload. Watu wakaona ile video lakini hawakuchukulia kama ni jambo ambalo ni serious sana, kwa sababu unajua ghost ni kitu ambacho hakijawahi kuexist, mtu kuona ghost. Basi baba akawa na lengo la kutaka kukutana na Ernest, kwa sababu huyo ghost inaitwa Ernest, na Ernest hii ni character ambayo imechezwa na David Harbour. Ukiangalia katika movie ya Black Widow, baba yao kina Black Widow, yule mshikaji sasa ambaye amechukua character ile ya baba yao kina Black Widow ndo ambaye amecheza kama ghost katika hii movie ya We Have a Ghost. Baada ya pale wakati anataka kurekodi, lakini yule ghost hakutokea, akatokea Kevin akamwambia sikiliza, nyinyi mnahitaji kumuona huyo ghost. Akachukua gitaa akaimba wimbo fulani pale, akatokea yule ghost, Wakamuona, lakini wakati huo ile moment yote baba anarekodi. Mama yao naye akatokea. Kutokea alikuwa anawauliza kuhusiana na ile video ambayo wameupload mara ya kwanza. Ila wakati huo mama hakumuona ghost. Alipogeuka akakutana na ghost huyo hapa, mama akapiga kelele, ghost akakimbia. Kwa hiyo ile moment baba tayari alikuwa anarekodi na simu yake, aka-upload video, ikaenda viral sana, ikawa ni gumzo sasa, kila mtu anahitaji kumuona Ernest. Wengine wanapinga, wengine wanasema bwana, haki za binadamu ni sasa tuna haki za mzimu, kwa hiyo kama vipi Ernest apewe haki zake. Kwa hiyo ikawa ni gumzo sana, kitu ambacho Kevin alikuwa hapendi kuhusiana na ile swala. Basi kuna dada moja anaitwa Judy, ambapo yeye ni mwandishi wa habari na kipindi chake watu wanakiangalia sana. Akaenda hadi nyumbani kwa kina Frank sasa, ambapo ndo nyumbani kwa kina Kevin kuomba interview ili aweze kumuona huyo ghost live kabisa katika kipindi. Basi Kevin akamwambia hivi, akamwambia yule ghost, bwana sikiliza, wewe cha kufanya ukienda pale vuruga, watishe watu kweli kweli ili watu wakimbie. Alikuwa hapendi yale mambo yeye Kevin. Kwenye kipindi pale akatokea kweli ghost akawatisha watu, ilikuwa gumzo, wengine wakajirusha kwenye madirisha. Kwa hiyo habari ndio ikazidi kupata userious kwamba kweli ghost yupo. Ila kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Monroe. Huyu yeye aliwahi kufanya project moja inaitwa Wizard Clip, ambapo alikuwa ndani ya CIA miaka 20 iliyopita. Yeye anaamini ya kwamba mtu akifa ile energy ambayo ipo ndani ya mtu huwa haipotei, ipo, kwamba unaweza ukatengeneza device maalum ukaweza kucapture ile energy. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajaribu kumfuata kumwambia kuhusiana na masuala ya ghost. Kuna wengine wanamfuata katika sehemu yake ambayo hapo anafundisha. Kumbuka hiyo project ilikuwa ni miaka 20 iliyopita, lakini tayari CIA wameifunga. Kwa hiyo amebakia tu kama dokta na yupo tu sehemu anafundisha watu kuhusiana na masuala ya ghost. Kuna watu wengine wanamfuata. Nimependa kuna moment moja mzee mmoja alimfuata akamwambia, bwana mimi nina ghost nyumbani kwangu wa kiume ananisumbua sana, na huyu ghost anapenda mapenzi ya jinsia moja. Nimependa hiyo moment kwa sababu huyu mzee ni mzee na ukijaribu kusikiliza ni kitu fulani ambacho cha kuchekesha. Na of course hii lazima ucheke kwa sababu ni American Supernatural Horror Comedy. Kwa hiyo ni movie ya kutisha lakini ina comedy nyingi sana ndani yake. Sasa baada ya kuwa zile habari zimekuwa kubwa, Dr. Monroe akaona ile kitu, akaenda CIA, akamfuata mkubwa wa CIA na kumwambia kwamba naomba turudi katika ile research kwa sababu mwanzo hatukufanikiwa. Safari hii tuna uwezo wa kufanikiwa kwa sababu ushahidi upo. Yule director wa CIA akamkatalia. Baada ya kumkatalia akatumia njia zake yeye mwenyewe, akafanikiwa. CIA sasa wakawa na wao umepata hamu ya kutaka kumkamata yule ghost. Wakaenda mpaka nyumbani kwa kina Kevin kwa lengo moja tu la kutaka kumkamata yule ghost, kwa sababu tayari walikuwa na hiyo mitambo ya kuweza kumcapture kitu cha design hiyo. Lakini wakati huo Kevin na yeye ana rafiki yake anaitwa Joy ambaye ni mwanamke, kwa hiyo ni mshikaji wake, wakawa wana mipango ya kutaka kumtorosha yule Ernest kwa sababu alikuwa anamwambia wewe ni kama vile umefungiwa, tunaweza tukakusaidia kuweza kutoka. Yani Kevin alikuwa anaamini kwamba yule mshikaji amefungiwa, yani amekuwa captured sehemu, sio kwamba amefariki. Alikuwa anaamini, alikuwa na imani nyingine kabisa kwamba anaweza kumsaidia mshikaji. Basi wakatoka. Wakati huo wakuwa wanatafutwa, wakatoka nje, watu wakamuona, watu kumuona kwa mara ya kwanza live, wakakimbia kukimbia kufika sehemu hivi, yule ghost akamuona mtoto wa kike, akamuita kwa jina la Junebug. Junebug, lakini ni mtoto wa mtu mwingine. Kwa hiyo zile moment watu wakawa wanarekodi, watu wakati wanarekodi ikapeleka sifa mbaya kwa yule ghost, ikaonekana kama vile ni anahitaji kumteka mtoto, kumbe si kweli. Wakakimbia wakafika sehemu, lakini wakati wanakimbia wakaenda sehemu moja hivi, wakakutana na mzee mmoja anaitwa Ernest, ambapo huyu ndo mwenye jina lake hilo Ernest. Lakini wakati wanafika pale wakajaribu kuulizia kuhusiana na Ernest huyu ghost imekuwaje. Yule mzee akawapa story, akamwambia bwana, mimi huyu ni mke wangu, mke wake yuko pale ameparalyze. Akaonyesha picha kwamba huyo ghost alikuwa na mke wake ana mimba na yeye alikuwa na mwanamke wake. Akamwambia huyu mwanamke wangu, huyu mwanamke ambaye anaonekana hapa yuko na huyo ghost mwenye mimba, huyu ni dada yake. Baadaye wakati anajifungua huyu dada yake akafariki, ambaye ni mke wa yule ghost. Kufariki akabaki mtoto, mtoto akakua. Siku moja akaja Ernest ambaye jina lake amwambia huyu anaitwa Randy, haitwi Ernest, anaitwa Randy. Akamwambia alikuja nyumbani kwangu akaniachia mtoto akaondoka. Baada ya kuondoka hakurudi tena mpaka leo, na mara ya mwisho alivaa shati langu. Kwa hiyo aliondoka na jina hilo Ernest ambao mnamuona katika shati hilo ni jina langu. Pale pale Ernest mwenyewe ghost akatokea. Baada ya kutokea, wakati huo FBI na CIA nao walishafika pale, waka capture ile moment, wakamshikilia, walikuwa na device zao, wakamshikilia Ernest Ghost vizuri, wakaondoka naye. Kuondoka naye wakampeleka sehemu ambapo wakamfungia katika chumba ambapo wao walikuwa na shida yao. Sasa pakawa pana shida. Dr. Monroe yeye alikuwa na sababu yake ya kutaka kumkamata Yule ghost. Huku kumbe CIA nao walikuwa na mipango yao. Dokta kaona kumbe sio kweli bwana, akapata plani ya kutaka kumfungulia. Wakati huo Kevin na wengine wakawa wamerudi nyumbani kwao, wapo tu wameishi maisha ya kawaida. Kevin alikuwa hana raha kabisa. Tukaonyeshwa yule mzee ambaye walimfuata ambaye ni Ernest mwenyewe, ambaye aliwapa story kuhusiana na huyu ghost, amevamia ile nyumba na kuambia kwamba hii ni siri ambayo nimeificha kwa zaidi ya miaka 50. Sasa nyinyi mnataka kuitoa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaua. Wakati ule yule ghost amepelekwa kule, wanajaribu kumtocha hivi, akapata memory akaanza kukumbuka. Kumbe story ni kwamba yule mwanamke ambaye tumeonyeshwa yuko pale ameparalyze ndo alikuwa ni mke wa huyu mshikaji ambaye ni Randy, ambaye ni ghost. Wakati kipindi hiko huyu rafiki yake ambaye ni Ernest alienda na kumpiga kitu kizito sana kichwani, kwa hiyo mshikaji akaanguka akafariki. Damu zilikuwa zimemrukia Ernest katika shati lake. Alichofanya, alivua lile shati na kumvalisha, na katika nyumba ile ile ambayo washikaji ndio wamenunua, ambayo ndio nyumba yenye huo mzimu, alienda na kumfukia akamzika hapo. Kwa hiyo aliondoka yeye pamoja na yule mwanamke pamoja na mtoto wa mshikaji. Kwa hiyo mshikaji mzimu wake ukawa uko mule ndani. Kwa hiyo huo ndo ukweli wa mambo. Kwa hiyo mshikaji alienda pale wakati anataka kuwa attack nini, kuwaua kwa sababu imetoa hiyo siri. Huku napo Dr. Monroe alienda na kumfungulia yule ghost, akatoka kaenda zake, akarudi katika nyumba ile ile. Baada ya kurudi bwana, akaenda pale akapambana na yule mzee kwa sababu alikuwa na uwezo wa kushika. Mzee akafariki. Kufariki, CIA wakarudi wakawa wanajaribu kuulizia kuhusiana na yule ghost, lakini hakufanikiwa kumpata. Wakampeleka kwa sababu ni miaka 50 imepita na yule jamaa wakati anafariki alimwacha mtoto wake mdogo wa kike anaitwa Junebug. Kwa hiyo wakamkutanisha na mtoto wake, mtoto akamkumbatia baba yake japo alikuwa katika fomu ya mzimu, na baada ya kumkumbatia baadaye ikaonekana ni moment Kevin yupo na yule ghost wanapiga story, ila ikaonyeshwa kwamba yule ghost anayayuka zake, kwamba ni time ambayo imefika ameshaondoka kabisa. Japo kwenye movie inaonekana kwamba ameondoka, ila wakati movie inaisha kuna sehemu ambayo Kevin yupo na yule Joy ambaye ni rafiki yake wa kike, wamekaa wanaondoka chumbani, ikaonekana taa imewaka yenyewe. Kwa hiyo kwamba bado yupo ndani ya ile nyumba. Ni moja kati ya movie fulani nzuri sana. Ukiangalia haikeri, haiboi, yani unaangalia una enjoy katika level ya hali ya juu sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili.
To the other side, break on